I'm wishing you guys a happy new year and a Merry Christmas in advance of 2026.
Hii happy New Year hii happy New Year mnawish watu?
Yes. Happy Valentines.
Hapana, hii happy New Year mnaishi wish watu 13th.
Ngoja. Si ni sawa?
Si mngeanza no 13.
Wacha nikwambie salamu za sisi, sisi ni Waluhya.
Okay, it is already 13th. No, it's already 13th.
Salamu za New Year zinaisha after
It's already 13th.
Easter,
Hata after that.
Easter.
Easter ikifika hivi ndio tunasema happy Easter.
Tushapita first quarter ya January. So ni salamu gani ya New Year unatuambia saa hii na tunateseka?
Wewe hujasikia. Hizi salamu zinaisha siku tunaanza happy Easter.
Exactly.
Ndio tunaachana na happy new year.
No, but why would you
Happy Easter ni lini?
Si mwezi wa tatu.
Si ni watatu ama wanne?
Easter.
Huko.
But why would you remind us of New Year wakati tunateseka already kwa January?
Nani anateseka?
Wewe unateseka peke yako bwana.
Unajua unaongea hapa na ni caretaker ametoka kunock tu kwa mlango yako
Are you suffering?
Wewe unateseka.
5 minutes ago.
Wacha nikwambie, caretaker hajaniona the whole of December.
Alikuwa anamcongratulate amelipa in advance.
So it's like my client nyumba yake imefungwa.
Ngua. Ako kweli
Akakuja kunock, akaniuliza, "Client wangu uko sawa?" Eh. Sijaona malipo, nikamwambia nilikuwa nyumbani.
nyumbani.
Hiyo sikuteseka.
I've just landed.
Eh, ndio nime
Hujapata kifuli.
hiyo sikuteseka.
Anafunga na kufuli tatu.
Eh.
So caretaker hana spot ya kuweka.
Ana spot.
So hapa hakuna mtu alichomelewa nyumba na welding.
So the only thing ni kutolewa mlango. Kumbuka jamaa nyumba yake ilitolewa mlango.
Eh, manze jo.